Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Daniel Sazugwako, dakika 10 utufungie uchangiaji kwa siku ya leo.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi nitakuwa na machache tu. La kwanza kabla sijasahau, ningependa tu waziri wa fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapokuja atueleze zile kodi zinazodaiwa, tax refund, kwa mwaka mmoja tu, kwa sababu kuna mashirika mengi na baadhi ya mashirika ni yale ambayo hata serikali yenyewe ina hisa lakini yanadai tax refund. Tupenda waziri aje na figa tueleze kwamba kwa mwaka uliopita angalau kodi ambayo TRA wanapaswa kuirefund kwa wafanyabiashara na makampuni ni kiasi kadhaa. Kwa naomba hilo mwenyekiti, kabla sijawa nimesahau. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi na mawili madogo tu. La kwanza, ningependa sana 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 haya yote yaliyozungumzwa, jambo ni moja tu, ni management ya uchumi wa nchi yetu. Na bahati nzuri waziri wa fedha na naibu wake ni wataalamu wa masuala haya. Ukisikiliza michango ya bunge yote, hata wapinzani wetu walivyosema, ni kwamba liko tatizo la msingi la economic management ya uchumi wa nchi yetu. Na hili jambo, ushauri wangu Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi, nchi ni kubwa. Nchi hii lazima tusource talent za watu wenye uwezo mkubwa. Kuna watu wana uwezo mkubwa katika nchi yetu. Watu kama kina Profesa Nduru kwa mfano. Natoa mfano tu. Watu kama kina Mafuru yule alikuwa TR kwa mfano. Na wengine wengi wako wengi ndani ya CCM na nje ya CCM. Watu ambao Mheshimiwa Spika wanaweza tukawafanya kama think tank ya nchi yetu. Wakamsaidia waziri wa fedha katika kumanage uchumi wa nchi hii. Yako mambo mengi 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 ambayo nina hakika yangetuletea fedha nyingi sana katika nchi yetu. Maana hapa shida ni kwamba uchumi ni mdogo, sungura ni mdogo, lakini bado viko vyanzo vingi sana vya fedha ambavyo havijaguswa. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, chukua item moja tu, uvuvi wa bahari kuu. Alikuja mtaalamu mmoja toka Zanzibar. Alikuwa Mzanzibari mwenye maarifa mengi sana. Wakati ule niko kamati ya kilimo na uvuvi na mifugo. Alitupitisha kwenye uchumi wa uvuvi wa bahari kuu. Alitushawishi kabisa kwamba kile ni chanzo ambacho hakijaguswa kabisa. Kwa sababu kuna nchi, Mheshimiwa Spika, zinaendeshwa kwa kodi ya uvuvi wa baharini. Seychelles, Maldives, nchi ambazo zinategemea uchumi wa bahari kuu, lakini sisi hatuzungumzi hata kwenye kitabu husikii kama waziri wa fedha anazungumzia kama kuna source ya revenue nyingine muhimu sana ambayo imejificha kwenye bahari yetu. Ningeshauri sincerely kabisa kwamba waziri wa fedha una mamlaka kwa mujibu wa instrument yako, unda timu ya wataalamu wazee kama kina Mzee Nduru wakushauri mambo ya msingi ya kufanya. Jambo la pili ambalo ningependa nilizungumze Mheshimiwa Spika ni haya mashirika na makampuni ambayo serikali zina hisa. Chukue mfano hivi kampuni kama Kilombero Sugar Company, kampuni kama TPC, kampuni kama Puma Energy, hivi serikali kweli ina maximize hisa zake zilizoko kule? Ni mambo ya kujiuliza tu. Sisi tulitembelea, Mheshimiwa Spika, wakati niko kamati ya kilimo, tulitembelea Kilombero Sugar Company. Tukakuta pale pana hisa kubwa tu za serikali. 25% ya hisa za Kilombero Sugar Company ni za serikali. Ukienda TPC 30% ni za serikali. Ukienda Puma Energy unakuta 50% ni hisa za serikali. Lakini hivi kweli serikali ina maximize? Mimi nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tumefika ofisi ya msajili wa hazina ifanye kazi yake kwa umakini mkubwa ili mashirika haya ambayo serikali iliwekeza hisa zake yaweze kuwa na faida. Mheshimiwa Waziri Mpango, mimi naamini kabisa ile dividend ya bilioni 5, bilioni 7, bilioni 2, milioni 500 ni kidogo mno. Mimi naamini kabisa Mheshimiwa Spika, haya mashirika na yako mengi kweli kweli, yako mengi, tunapata kidogo sana kulinganisha na investment ya hisa za serikali. Ukiacha dividend ambayo inalipwa, njoo kwenye kodi, malipo ya kodi, njoo kwenye ajira.
Na Mheshimiwa Jenista, wewe ni waziri wa ajira. Jambo lingine kubwa katika nchi yetu ni swala la ajira jamani. Swala la employment ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa kubwa kubwa. Vijana wanatoka vyuo vikuu hawana ajira, na wote tunaona kwamba kiti yako mengi yako zaidi ya 200. Na mimi na hakika bado mchango wake kwa uchumi wa taifa letu, mchango wake kwa pato letu, mchango wake kwenye mfuko wa hazina bado ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo sana. Jambo la pili ambalo ningependa nilizungumze ni TRA. Nashukuru, na hii kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye ameingilia kati kwamba TRA sasa wewe marafiki wa wafanya biashara. Otherwise ilikuwa imefika mahali sasa TRA kazi yao ni kuwinda wafanya biashara. Mimi na rafiki yangu mmoja ana kiwanda kule Arusha, alifuatwa na bunduki na polisi, wakachukua kompyuta zake, na maskini ya Mungu ameamua kuacha biashara, amelocate, amekwenda Jinja nchini Uganda. Sasa angalau siku hizi tunaona TRA wameanza angalau kuwa marafiki wa wafanyabiashara. Hiyo inatutia moyo. Na TRA sasa waende na trendi hiyo kwamba kazi ya TRA iwe ni kukusanya kodi na kamwe wasiwe maadui wa wafanyabiashara. Na wawe responsive kwa wafanyabiashara, wawasikilize wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua bila wafanyabiashara hawa kusaidia uchumi wa nchi hii tutapata matatizo. Na hatuwezi kujidai kwamba nchi itakwenda tu yenyewe bila kuwa na private sector na bila kuwa na hawa wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa nitoe kama angalizo kwa wizara ni matumizi makubwa ya serikali. Matumizi makubwa ya serikali. Mimi naamini bado serikali na matumizi ya hovyo na makubwa sana. Kwa mfano, mwenyekiti, chukua mfano tu. Hivi nchi maskini kama hii, nchi inayoendelea kama hii, unawezaje kuafford misaada ya serikali inanunua magari ya kifahari? Ndio wanatumia watendaji wetu ambao maskini ya Mungu wanapaswa watumie magari ya kawaida kabisa. Unakuta gari shangingi VX8 DFP iko Kasulu kule. Mambo ya ajabu kabisa haya. Huko nyuma ilikuwa mkazo na trend ni kupunguza matumizi ya hovyo ya serikali, ili fedha nyingi kama anavyosema Mheshimiwa Rais Magufuli tuzipeleke kwa watu, tukajenge vituo vya afya, tukajenge shule zetu na kadhalika na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri, bado yako matumizi ya hovyo ya magari ya anasa kabisa ambayo hayapaswi kuwepo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ukienda Uganda, mimi nilibahatika kwenda Uganda mwaka jana, tulikwenda kwenye ziara ya wakimbizi. Ukienda Uganda hawana hiyo trend hiyo luxury hiyo wameshaiacha. Hatusemi watembee na baiskeli Jenista. No, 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 hoja sio hiyo, hiyo ni kupotosha. Hivi kwa mfano, hivi unampaje regional manager wa TANROADS Shangingi VX8? Why? General manager wa TANROADS, kwa nini usimpe a good pickup car? Akikuta bango la barabara limeanguka, atatoka kwenye gari yake, atachukua bango lake, ataka kwenye gari yake. Natoa mfano mdogo tu. Kwa nini umpe VX8? Nani ana service gari ile? Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya msingi ni kwamba Mheshimiwa Waziri, enda kaangalie kwenye archive yako, bado matumizi ya hovyo ya serikali ni makubwa sana na serikali ina kazi nyingi za kufanya. La mwisho, Mheshimiwa Spika, la mwisho nikukumbushe waziri, sisi halmashauri ya mji wa Kasulu tumeshatoa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya TRA kwa maana ya Buhigwe na Kasulu. Tumetoa kiwanja bure kwa TRA kujenga ofisi zake, na mwaka wa jana uliniahidi kwamba TRA wataanza kujenga ofisi pale, na kile kiwanja tumewapa bure. Sasa nilikuwa na mambo mawili, au mnajenga au hamjengi, turudisheni kiwanja chetu tukitumie kwa matumizi mengine. Na nimshauri waziri wa fedha afanye ziara katika wilaya za Buhigwe na Kasulu ajionee hali halisi ya mambo yalivyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Daniel.